Ruti nyingi za Juma Dubai. Dubai kunani?
Marafiki, rafiki, mimi mwenyewe kwenda kupumzika. Unajua unafanya kazi muda mrefu, unakaa sehemu moja muda mrefu, mnazoeana. Sometimes akili inatakiwa nayo ipumzike, uone sura nyingine, hali ya hewa pia ikupiga nyingine, sio kila siku Dar es Salaam Tanzania, hapana. Mwenyewe tu.
Kitu gani huwa unakimisi Dubai ukiwa mbali na huko?
Kitu ambacho
Unakimisi ukiwa mbali na Dubai?
nikiwa mbali na Dubai, yani na kimisi Tanzania.
Unakimisi Tanzania, lakini pia unamisi ukiwa mbali na Dubai, yani ukiwa Tanzania.
Okay, nikiwa Dubai na misi vitu vingi Tanzania. Na misi umbea, na misi marafiki, na misi kuzurura. Nikiwa Dubai pia, nikiwa Tanzania na misi Dubai vitu vingi, bata, marafiki wa kule tofauti tofauti, hela, maana Dubai kuna hela nyingi sana. Sana, asikwambie mtu.
Hela zinatoka wapi? Lazima ufanye kazi.
Ya, unafanya kazi, mimi kwanza, mimi nimekaa Dubai miaka 5.
Kazi gani sasa ambao unaifanya Juma?
Nenda rudi, nenda rudi, miaka 5 nilikuwa nafanya kazi kule kwenye hoteli. Siwezi kuitaja hapa, nilikuwa nafanya kazi kama dancer, mwalimu, nawafundisha wadada kucheza. Kwa hiyo ni na marafiki wengi pia.
Kwa hiyo ndo kazi. Maana dada zetu akiendaga Dubai kipindi fulani walikuwa wanazushiwa kwamba unaenda sijui kuna nini na nini.
Wale wanaitwa choli. Wale wanaitwa choli. Yes, mtoto wa kike unasafiri vipi sasa? Huna mwenyeji, unaenda wapi? Unaendaje wewe kule? Kwa hiyo mimi na marafiki na familia kule. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, sio vitu vya kujudge.
Tukio gani ambalo ulimkingia kifua Diamond lakini muone muone ukasema da ila hapa blaza bana da wakatuua.
Matukio mengi mengi mengi, na ndio maana ya utimu na ndio maana ya ufamilia.
Moja tu kubwa ambalo nalikumbuka kwamba da tulimkingia kifua
Kukingiana kifua sio kusiribiana. Matukio mengi.
lakini kuna muda kwamba unaona sasa hapa blaza hapa tunazungumza lakini moyoni kabisa.
Mengi. Mengi tu huwezi kusema.
Okay. Unajua shabiki mzuri sana wa muziki eh?
Yeah, napenda.
Umesikiliza nyimbo mpya zimetoka sasa hivi nyingi.
Yeah.
Album pia wasanii wameachia.
Mimi nasikiaga, mimi unajua mimi ni mgumu, sisikiliza muda kusikiza radio sina. Yaani kusikizaga eti hata kwenye gari yangu nimeweka ile screen. Masaa 24 mimi nasikilizaga tu radio. Niangalie wenzangu wanafanya nini na mimi niongeze nini, kinatakiwa kitu gani? Umeelewa? Nipate idea mpya mpya. Sasa kusikilizaga nyimbo hivi mimi ni mgumu, kwanza makelele mimi sipendagi. Kwa hiyo nikiona vipande tu hivi Instagram ndo navisikiaga pale pale tu.
Album ya Harmonize umesikia?
Family life.
Album ya Harmonize umesikia?
Sijasikiliza bado.
Unategemea.
Kwa nini nisikilize?
Wewe ni mtangazaji.
Of course, mimi mtangazaji, lakini sekta yangu si ya Bongo Flava.
Sawa, lazima unapomzungumzia mtu basi lazima unamfuatilia
No, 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 mimi simzungumzii. Mimi sijawahi kumzungumziaga.
kwenye kipindi kwa ujumla.
Hapana, mimi kwenye kipindi changu siwezi kumzungumzia. Kipindi changu hakihusiani na mambo hayo ya Bongo Flava.
Kwa najua umekutana na hizo clip mtandaoni za nyimbo na nini na nini. Una comment gani? Albums kwa upande wako naipa point ngapi?
Sijasikia. Nilibahatika kusikia nyimbo moja tu. Moja tu, sijui ni Alikiba. Moja tu ndio ile nilipenda.
Alikiba pia umsikilize.
Sisikilizi mimi. Kwa mtu ambaye anihusu mimi sishughuliki naye, na ndio maana hata kwenye page yangu ukipita hakuna comment yoyote ya sijui albamu ya nani, sisikilizaji. Kwanza mji wenyewe umepoa kama watu hawajatoa album. Kuna album? Watu wametoa album? Wasanii?
Yeah.
Kweli?
Kwani hujui?
Sifahamu. Basi hawajui kujibrand kwa sababu tunaona kwa kina Burna Boy, kina Wizkid wakitoa maalbum yao, tunaona
Sema ngoja Juma. Wenzetu najua hata unawasema kina Wizkid kina nani? Kama Wizkid ukiingia kwenye page yake sasa hivi posti zake 200 hazifiki. Ni msanii ambaye wao wanaongea kwenye digital platforms tu. Hawaongei kwenye mitandao, kelele nyingi, alafu ukifika kwenye digital platforms zile za kuuza muziki unakutana na numbers ziko chache. Na hiyo kitu kidogo Tanzania imekuwa na picha mbaya kwa sababu tumekuwa na watu ambao wana followers wengi. Alafu inapokuja kwenye swala la kazi hawapati yule let's say kama mtu kama Diamond, si ndio? Ana followers zaidi ya milioni 10, si ndio? Lakini akiachia kazi zake anapata numbers kubwa, lakini pengine tulitegemea apate numbers kubwa zaidi kuliko zile ambazo amezipata.
Sisi kwanza nikwambie kitu kimoja, swali zuri.
Tunafeli wapi Tanzania?
Sisi Watanzania wengi wetu tunajiangalia sisi. Narudi tena, tunajiangalia sisi. Na wengi wa watu ambao wapo Instagram sio watu wa kuwafuatisha. Yaani sio kuwafuatisha kabisa, waambie walio Instagram. Mama, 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 mama. Yaani sio kuwafuatisha kwa sababu wale ambao wanamkandia, tuseme leo wanamponda Diamond. Wambea wote wanamponda Diamond, labda Alikiba na nini, vitu kama hivyo. Wale wanajiangalia wapate matangazo, wapate followers wengi. Umenielewa vizuri? Sio wa kusema eti leo mkuta anasikiliza kama mfano ndo albamu ama nyimbo imetolewa wasikize mpaka mwisho. Hawana muda huo. Muda mwingi wanatumia kunini? Kutafuta umbea.
Watu wengi wa Instagram kila mtu anajiangalia upande wake, apate followers, apate matangazo, maisha mengine yaendelee. Na ndio maana unaona soko la mziki kidogo hata kwenye ma digital platform huko namba haziongezeki, zinakuwa vile vile kila siku tu. Kila siku. Wewe kama huo muda unatumia kwenda kumsema vibaya msanii mwingine, wewe una msanii ambaye unampenda, kwani usiende kumsupport? Tumia page yako kumpromote msanii wako unayempenda. Mbona sisi tunamsupport Diamond masaa 24? Bwana Diamond katoa nyimbo jamani, na ndo sisi tunaongoza kila siku. Msanii wetu anaongoza kwa viewers za ukweli. Na ndo msanii wetu ambaye anapiga bao leo, akitoa tu hata video sasa hivi mji unawaka. Utasema video mbaya, lakini utamshawishi mtu kwenda kuangalia, utamsema hiki, utamshawishi mtu kwenda kuangalia. Na ndo msanii huyo huyo ambaye kila siku anapeperusha bendera ya Tanzania.
Okay. Juma ni shabiki wa Diamond au ni mshabiki wa WCB?
Mimi mwanafamilia.
Mwanafamilia wa WCB.
Yes, yani wasanii wote wa WCB.
Okay. Kwa nini nguvu kubwa inakuwa kwa Diamond peke yake inapokuja kwenye swala la product, lakini kuna kina Mbosso, kuna kina nani, lakini inapokuja swala la Diamond watu mnalishikilia sana, au pengine sasa mmeshakuwa na alert kwamba yasija katokea yale yale ya Harmonize, unajitoa kwa ajili ya mtu alafu mwisho wa siku anakuja kuondoka.
Kwa sababu No, listen to me. Why Diamond? Kwa sababu sisi utimu kuna watu ambao wanawish mpaka hata kesho Diamond ashuke. Umeelewa? Kuna watu wanatamani Diamond ashuke hata sasa hivi. Msanii anayemtaka yeye apande ili Diamond achekwe. Kwa hiyo tukimzungumzia Diamond, na ndio mtu ambaye kila siku anashindanishwa, mara leo kashindanishwa na huyu, kesho kashindanishwa na huyu, kesho kashindanishwa na huyu, kesho kuna tunasikia sijui mara Wizkid, mara sijui Burna Boy, sijui kujaza uwanja, sijui kuanza nini, anashindanishwa na huyu Diamond. Sasa tutamzungumzia nani? Lazima tumkingie kifua huyu ambaye anazungumziwa.
Hao wengine vipi?
Hao wengine ikifika tamati na wao wakifanya ya kwao, wakipambanishwa na watu, tutasimama nao.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi hawazungumziwi, basi acha tuzungumzie huyu ambaye anazungumziwa.
Okay. Picha ya Rayvanny haikuwa ya drama nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini since ameanzisha lebo yake leo tunamuona ana drama fulani, vidongo fulani unavisikia na nini na nini.
Yeah.
Unadhani hii ni njia sahihi kwa Rayvanny sasa? Watu hawajamzoea huko. Watu wanakuwa wanamdishi sana kwa hivi ambavyo anakuwa sasa hivi na drama nyingi. Rayvanny sio mtu wa drama, huyo nakiri hilo, si ndio?
Rayvanny si mtu wa drama. Rayvanny afanye drama kwa sababu Rayvanny mahusiano yake yapo wazi. Na watu ndio wanasababisha kuonekana Rayvanny ana drama kwa sababu mahusiano yake ya Paula, Fahyma, mnaelewa vizuri. Wengi wanataka Rayvanny arudiane na Fahyma, Rayvanny yupo na Paula, wengine wanataka aendelee kuwa na Paula sio na Rayvanny. Kwa hiyo watu ndio wanatengeneza yale mambo, ndio maana aonekane mtu anafanya drama, utimu. Lakini yeye si mfanyaji drama, wananchi ndio wanatengeneza kuwa drama kwa sababu ya utimu.
Okay.
Team Fahyma, team Paula, team Fahyma wanabishana.
Watu wanakuambia Juma sio kumwamini sana. Mtu wa 360, yani muda wote anageuka. Alikuwa kwa Fahyma na amegeuka katani kwa Paula. Kwa muda wote yani chochote kikitokea yeye naye anahama.
Paula mtoto mzuri.
Unahama na upepo lakini.
Mimi siami na upepo. Mimi nikibaki nimebaki. Mbona Wema aliachwa nikabaki na Wema mpaka leo niko na Wema.
Vipi kwa hiyo wewe Fahyma hujawahi kumuelewaga?
Labda niseme hivyo.
Hujawahi kumuelewa Fahyma kwa Rayvanny?
Labda niseme tu sio pepo yangu. Kiukweli toka zamani sio pepo yangu.
Paula?
Paula pepo yangu, labda damu zetu zimeendana.
Kwa hata ikitokea kesho Paula, jamani tuna save hii interview.
No, nitabaki kuwa na Paula kwa sababu ni msichana ana akili, anampeleka msanii ambaye mimi nampenda, anamshauri mambo yaliyo mema. Ni msichana ambaye, binti ambaye ana muono wa mbali, anatamani bwana yake afike mbali, na ndio vitu ambavyo tunavitaka.
Okay.
Sio msanii ambaye kila siku yupo kwenye photoshoot, kila siku anafanya hivi, kila siku drama, kila siku no. Yaani ni mtoto ambaye akikaa unasema yes, Rayvanny alikuwa wapi siku zote? Mnaelewa vizuri? Apendi drama, ila watu wanashinikiza afanye drama.
Okay. Hili hapa la mwisho. Diamond ilikuwa ni ndoto yake kuwa na lebo, akafungua lebo yake WCB.
Yeah. Yeah.
WCB imezaa vijana kibao, kuna Harmonize, kuna Rayvanny huko hapo mondani, si ndio?
Yeah.
Harmonize ametoka ameanzisha lebo yake sasa hivi Konde Music. Rayvanny ametoka pia ameanzisha lebo yake, si ndio? Pengine wewe kama mtu ambaye umeona hivi vyote vikiwa vinatokea since unamshabikia Diamond yuko chini akiwa peke yake mpaka sasa hivi ana wajukuu sasa hivi, unaweza ukamshauri kitu gani mtu kama Rayvanny ambaye amefungua lebo mpya?
Diamond. Yeah. Ana wajukuu.
Na pengine unapofungua lebo unakutana na challenge nyingi sana, kwa sababu Harmonize alipofungua tuliona wasanii wako wabaya, hawapati views, hawafanyi nini. So Rayvanny naye sana pambana na msanii wake. Unaweza kumshauri nini?
Amsimamie.
Yaani ninachomshauri Rayvanny amwangalie Mac Voice, ndo kaanza naye ambaye tunamuona sasa hivi anafanya vizuri, si haba. Asiwe na tamaa ya kutoa nyimbo, amwangalie Diamond kitu gani anafanya. Diamond alimpromote Zuchu takriban mwaka mzima, si kama sio ni kama ni mwaka kama ni miezi 6, alisimama na Zuchu tu, hakutoa nyimbo yoyote, anayekuwa anampromote EP ya Zuchu na Zuchu msanii wake, na mpaka simama pale alipo. Yeye asiwe na tamaa, ampromote kwanza Mac Voice.
Nadhani Rayvanny anaweza kukaa mwaka mzima asiachie ngoma na bado akawa na nguvu ile ile.
Miezi 6 ana na ndo narudi pale pale, narudi mimi namwambia kama ndugu yangu asimame na msanii wake, kwa sababu kilicho mimi nakwambia sasa hivi na uthubutu wa kukwambia, umeona kuna wasanii, mfano wasanii mfano hai, nikikupa mfano wa wasanii wale wa Harmonize, umeelewa vizuri eh?
Kwa game ya muziki unavyoiona wewe.
Country Boy yuko wapi? Country Boy yuko wapi? Toka ameingia Konde Gang, Country Boy yuko wapi? Unamsikia? Tunamsikia Moni Central Zone, tunamsikia nani Young Lunya, tunamsikia nani wanafanya vizuri. Country Boy yuko wapi? Na ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ana rap vizuri. Tuseme kweli, haki lillahi, yuko wapi? Yule Angela yuko wapi? Anafanya nini? Angela akawa modo wa kupiga picha tu, kwa sababu hawapewi nafasi kwa muda ambao unatakiwa msanii kupromotiwa. Msanii ana kiu ya kutoa nyimbo, na msanii wake anapotoa leo nyimbo, kesho kesho kutwa naye kabamiza nyimbo, unamzima mara kabamiza kiki, unamzima msanii wako. Mpe nafasi msanii wako, watu wamsikilize, promote.
Mbona hayo mambo hayapo kwa kina Wizkid? Unajua Wizkid ana wasanii wangapi?
Wenzetu sasa wako hivi Nigeria wanasapotiana, wana utimu lakini wanasapotiana. Tumeangalia issue ya Tiwa Savage pale juzi, video zake zimetoka za utupu na vitu, lakini Nigeria wote Nigeria walisimama kwa Tiwa. Sio yeye, sio yeye, sio yeye, sio yeye. Yaani ukiangalia kwenye mablog yao, ma Twitter wana support. Na Tiwa na nguvu leo hii. Tiwa na posti, angekuwa msanii wa Tanzania mpaka leo asingeposti. We, moto ungewaka kitangitaki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo vile mazingira ambayo tumejitengenezea sisi wa Tanzania. Umeelewa vizuri? Sisi tofauti na wa Nigeria. Wa Nigeria washatengenezaga ile ikitokea muda wa kuvote wanavote wote kwa pamoja, ushindi urudi nyumbani. Lakini Tanzania leo haipo hiyo. Kwa hiyo wewe utabaki utalia na wakwako na mimi nitalia na wakwangu. Kwa hiyo yani cha kumwambia Rayvanny nimemtolea hata kwa huku kwa kina Harmonize nimemtolea mfano, kwa sababu wote wanakingizana na wote wana mabrand. Wawache wasanii, wawape gepo wasanii, wameamua kuanzisha brand, wawape wasanii wa Tanzania tuwasikie.
Okay, ili hapa la mwisho kabisa. Kutoka moyoni kabisa. Ni kitu gani ambacho nakipenda kwa Harmonize? Najua huwezi kuchukia vyote.
Mimi simchukii. Mimi simchukii.
Yaani huwezi kuchukia vitu vyote ambavyo mtu anavifanya. Kuna kitu ambacho unapenda bahasa zake, uthubutu wake, kwa sababu kutoka kwa mtu kama Diamond ni msanii mkubwa sana unajua. Mpaka leo ameweza kusimamisha brand yake, anaenda na wasanii wenzake. Ipo kwa mjui sasa hivi naye analisha familia yake kupitia muziki wake, si ndio? Kina Angela hao from nowhere wamefika sehemu fulani. Kitu gani ambacho unakipenda kama kijana unajifunza kutoka kwake?
Kujifunza.
Au unatamani kijana yote akiwa na courage ya hivyo basi
No. Kwake yeye mimi sipendi, yani sipendi vile anavyomuongelea vibaya mtu ambaye yeye kamuinua, anavyo challenge zipo zinatakiwa katika maisha. Umeelewa vizuri? Yaani sipendi, ndio maana nashindwa hata kulielezea kwa sababu ningemuelezea. Mimi napenda mtu anayepambana.
Okay, wewe unapenda nini kutoka kwake?
Mimi napenda vile anavyopambana. Vile anavyopambana. Napenda anavyojitafutia cha kwake.
Unadhani kwamba kwa jinsi ambavyo vita iliyokuanza kupigana sisi ametoka pale WCB, angekuwa msanii mwingine angeweza kutoboa?
No,
Lele mama lele mama.
lakini si kwa ubaya, si kwa kusema vibaya, si kwa kumuongelea mtu vibaya mpaka mzazi wa mwenzako muongelee vibaya. Umeelewa vizuri? Hiyo ni mbaya. Toka kutoka kunaruhusiwa kwa kila mtu. Labda aliona yeye anaangalia sana Instagram. Instagram anaiangalia sana kuliko maisha uhalisia. Kuna maisha baada ya Instagram. Na ndio maana nakwambia hivi, ukiniuliza nimuongelee vizuri, mimi nitakataa, siwezi kumuongelea vizuri kwa sababu sio mtu ambaye na bato naye, nashinda naye kila siku.
Okay. Juma, sasa hivi wewe ni mtangazaji, si ndio? Na kipindi let's say kwenye kipindi ambacho sasa hivi kina trend sana of course ni ICU, sawa? Mmekuwa mnafanya kazi nzuri sana kwa hilo.
Asante.
Lakini mmekuwa na changamoto fulani, hata comment pia unaziona.
Okay.
Juma, una utimu sana kwenye kazi yako ya uandishi. Yaani inapofika stage labda let's say kama Kwisa nataka kumzungumzia vibaya Diamond au mtu wa WCB, kidogo umekuwa unapambana kwamba isionekane kwamba yuko negative hivyo. Lakini uko na labda unazungumzia kuhusiana na Harmonize, utasupporti au utaongea mabaya yake. Yaani wale watu ambao una utimu nao kwenye mitandao una apply mpaka kwenye kazi yako. So far hii wewe unaonaje? Iko sawa kweli?
Mimi sina utimu na hata watu wanasema hivyo kwa sababu mimi labda nimebezi sana kwenye WCB na vitu kama hivyo hapo. Ndio WCB familia yangu. Asikwambie mtu, huwezi kusema vibaya familia yako hata iweje. Yaani haipingiki, haikwepeki, haizuiliki. Huwezi kusema hata kama ni kazini. Mimi ni bora unifukuze kazi lakini kuliko kuongelea vibaya, kuongelea uongo, maana sio vibaya, uongo. Umeona mfano Kwisa. Mimi leo ndo nafungua kuhusu Kwisa. Kwisa hana mapenzi ya WCB. Hana mapenzi. Hata ukiangalia hata vipindi vyetu vya nyuma hana mapenzi ya WCB. Anakuwa kuhusu issue ya Diamond ikitokea, hata kama kafanya kitu kizuri lazima atie dot. Lazima kuna kitu ataweka mstari kwamba lakini sijui umeona atasifia lakini unajua hizo. Yes, sijui kwa maana gani, siwezi kumsemea, labda ndio wanaona content zake za kuwa huko, watu wanapenda hivyo vitu, kila mtu ana engo yake mwenyewe kubamiza watu. Wenyewe tunaitaga content. Kipindi chetu, narudi kwenye kipindi. Kipindi chetu imekuwa kama maisha halisi, kama reality show. Tunafanya umbea, lakini umbea kwetu sisi unakuwa kidogo ambao upo wazi. Pale tushajengea utimu. Mimi naweza kusema mimi nimebaki timu WCB, Kwisa yeye atabaki timu Alikiba. Na utimu wa Alikiba ulikuja kwa sababu mwaka kwanza alikuwa timu Harmonize. Umeelewa vizuri? Baada ya Harmonize kumchenjia, kuchenjiwa na Harmonize, kuchambwa DM huko ndo akahamia Alikiba. Alikiba jinsi alivyomposti, ndo akaamua sasa ile kuwa kindakindaki timu ya Kiba. Sasa yeye kuwa Kiba, siwezi kuona mtu anamwattack Diamond kwa vitu ambavyo vya uongo. Umeona? Ubishani lazima uwepo na tulijengea mazingira hayo. Mtu ambaye hana timu ni Maimartha Jesse. Mai ndo anakuwaga anachalaza bakola, yani kwa hapo ukimwongelea hivi kama umeongea vibaya kuhusu Diamond na kitu sio cha kweli, basi huwa anakusazisha. Hivyo ndio taratibu wetu wa kipindi upo hivyo. Kwa hiyo pale kila mtu ana timu kasoro Maimartha peke yake.
Okay. Lakini kuna hili moja ambalo kidogo limekuwa kwenye entertainment, labda tulizungumzie kwa sababu unafanya pia, unavyozungumzia pia ni kama unawapromote, sawa?
Okay.
Kuna ulazima wote wa story zote, kila kitu tumzungumzie Diamond, Harmonize, Alikiba. Kuna wasanii wengine kama kina Mario, kina nani ambao ni ngumu pia kutata watu wana ICU mkaanza kuwa discuss.
Okay.
Hauoni kama hatuzalishi watu wapya kwa ajili ya content? Kila siku wale wale tu, utazungumzia wale wale.
Hii inatokana na ukubwa ambao wao wenyewe wamejitengenezea au wasanii ambao kila siku tunawazungumzia. Nikikwambia kitu, sasa hivi kila kitu ni pesa. Tunafanya kitu kwa ajili ya manufaa, ufanye kitu kwa kunufaisha watu. Unaangalia pesa iko wapi. Tunamzungumzia Diamond kwa mazuri na mabaya kwa sababu tunajua tunaingiza pesa. Tutamzungumzia Alikiba, tutazungumzia Harmonize, tutamzungumzia mtu mwingine kwa sababu tunajua kuna hela na ndio wenye mashabiki wengi Tanzania. Umeelewa vizuri, na nje ya Tanzania. Leo hii nitoke nikamzungumzie EBITOKE, kila siku nimzungumzie EBITOKE ama Ambalulu sijui mara sijui nani. No, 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 no. Pesa ukiangalia unaingiza 20,000. Wakati huku muacha vyuma ukiwabutua unaingiza hata milioni. Utakuwa tena akili pia huna. Leo hii sawa sawa uache watoe Simba na Yanga kwa kushabikia Simba na Yanga sijui Namungo, sijui Mtibwa Sugar huko, sijui eti uzalishe kizazi kipya. Ni uongo my dear.
Ndio maana sasa Mange anakuja na hili moja anakuambia kwamba wasanii sasa wao wanalipwa.
Uongo.
Yeye anakuja na nani yake waanze kulipwa. Wewe umeona
Kenya tuliona walikuja na hiyo kampeni ya wasanii kulipwa kila nyimbo inapopigwa kwenye ma radio, ma TV show. Muziki wa Kenya uko wapi? Umekufa. Kwa kampeni kama hizi, msanii aende kwenye interview, akiitwa kwenye interview basi analipwa. Muziki wao umekufa, sasa hivi wanashabikia muziki wa Tanzania. Tanzania haipo hivyo my dear. Tanzania sio Kenya wala si Nigeria.
msanii gani hapa ambaye akihitaji kwamba umlipe ili umfanyie interview, unaweza ukatoa hela?
Nigeria unaangalia msanii ambaye ana content naye pia anakuingizia pesa.
Wewe unaweza ukamlipa. Wewe uko tayari kulipa?
Yes, kama ana content nzuri anakuja na vigezo na ananipa interview nikimhitaji inayotakiwa. Unamlipa, why not usimlipe?
Wewe haudhani
Unamlipa. Diamond alikataa nyimbo zake zisipigwe Clouds.
Tunaona aliweza kuvimba na akavimba kweli kweli na nyimbo yake kwa ipigwi, lakini end of the day EFM walikuwa wapigi nyimbo za Diamond, lakini sasa hivi wanapiga wenyewe. Waliangalia content ziko wapi. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo kila kitu kinawezekanika, lakini ile tunaishi kiubinadamu, kutegemeana. Ni hali ya kutegemeana tu, tunasaidiana basi.
Okay. Hivi Juma, ngoja tumtete kidogo Romy Jons. Romy Jons yuko pia hapa, si ndio? Ni brother ambaye amekuwa na tabia fulani ambayo yuko tofauti kabisa, yani pengine wewe unavyoishi kumkingia kifua lesi kama Diamond, ilibidi Romy awe hivyo. Lakini Romy yuko neutral sana. Hivi Romy ni mtu aina gani kwanza?
Romy, ukiniambia nimuongelee Romy. Romy unajua ni mtu ambaye kwanza ana roho ya peke yake. Romy anaweza kuishi hata na chizi. Romy yeye hata akufahamu wewe, akufahamu leo hii. Lakini ukimuita tu bro RJ bana, atakuchangamkia kama alishakuona miaka nyuma mingi nyuma. Romy yeye kashajijengea brand yake, yuko hivyo. Ni mtu wa masihara. Sio leo hii Romy atoke. Romy ana vitu vyake anatakiwa afanye. Romy anatakiwa na yeye pia awe na watu ambao wanamkingia kifua. Romy hawezi kutoka tena, kashavuka huko. Asimame tena aanze kumkingia Diamond kifua. Kwamba Diamond hivi, Diamond hivi. Atasimama kwenye miko yake, atamzungumzia kama msanii wake, atamzungumzia kama ndugu yake. Sisi kazi yetu kumkingia kifua Diamond kama msanii ambaye tunamwangalia kila siku.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.